Kutoka kwa mjukuu wa Mtume Al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma, kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama amesema, inna Allaha yuhibbu maali al-umur wa ashrafaha wa yakrahu safsafaha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kama hii, hakika Mola subhanahu wa ta'ala anapenda maali al-umur, mambo ya juu, mambo ya heshima, mambo yenye fadhila matukufu, lakini vile vile wayakrahu safsafaha, na anachukia yale mambo ambayo kwamba ni ya kijinga, mambo ya kipuuzi, mambo yasiyokuwa na maana. Katika kipindi ambacho kwamba tunaishi ndani yake na zama tulioko ndani yake, zama zinazojulikana kama zama za teknolojia, kumepatikana kitu kilichojulikana kama mawaqi'u tawasul alijtimai, social media. Mawaqi kama hizi ama mitandao ya kijamii kwa Kiswahili, mitandao kama hii ikawa ina mingi ambayo kwamba yapatikana ndani yake. Kukawa kuna watu ambao kwamba wanajulikana kama sunnau almuhtawa, content creators, wenye kutengeza ile content inayowekwa katika mitandao kama ile. Na hawa wapo wengi. Katika takwimu za mwaka uliopita inaonyesha wamevuka milioni 300 katika hii dunia wanao create content katika mitandao. Amerika peke yake wako milioni 86, Brazil wako milioni 73, na wengine waliobaki wamegawanyika katika nchi mbalimbali. Katika kile ambacho kwamba wanakitengeza muhtawa, ile content wanayotengeza inagawanyika pande mbili. Kuna muhtawa hadith na kuna muhtawa habit. Kuna content ambayo kwamba ina malengo, ina faida, ina mafunzo ndani yake, alafu kuna content ambayo kwamba ni habit, upuuzi, hauna maana yoyote. Lakini ni wapi ambao kwamba wanaopatikana kwa wingi? Bila shaka nisba, percentage kubwa sana ni ya upande wa pili wanaotengeza muhtawa habit, content za kipuuzi zisokuwa na maana. Lakini lipi ambalo kwamba linawasukuma katika kwenda kulifanya hilo? Ni kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni shuhra, fame. Ataka kujulikana, akisikia kuna mtu amekuwa influencer na yeye ataka kuwa hivyo hivyo pia. Taib, ukishafika pale kuna monetization, kuna pesa ambayo kwamba utalipwa, na hii ima utalipwa na ile mitandao ama utaitwa na mashirika na kampuni mbalimbali upate kuadvertise, wafanyie matangazo wakulipe kwa matangazo kama yale. Kwa hivyo malengo makuu mawili ni shuhra na pesa. Hii shuhra tutaipata vipi? Tutaipata kwa kupitia wingi wa followers, wale mutabiin, wenye kufuatilia. Kila wakiwa wingi unazidi kujulikana. Kwa hivyo tunatafuta wingi wa followers, wingi wa viewers, Wenye kutazama content yako ile, sawa iwe ni clip ya video, sawa iwe ni audio, sawa iwe ni picha, sawa iwe ni maandishi, zote hizo zinaingia katika content. Na utafiti unaonyesha kuwa mwaka wa 2024, mwaka jana, uchumi wa hawa content creators ndani ya mwaka huo ulifika bilioni 104. Unaona, kiwango kikubwa cha pesa. Na utafiti ule ukabainisha kuwa kufikia mwaka wa 2026, huu mwaka unaokaribia kutuingilia, itafika bilioni 200. Pesa nyingi ambazo kwamba zinapatikana huko. Na ndio maana leo hata wale ambao kwamba wamesomea fani mbalimbali leo wameachana na yote yale ambayo kwamba wamesomea, wamekuwa na wao ni content creators. Wanaona huku ndo kuna pesa ya haraka kwa njia nyepesi. Mimi nimekaa katika kiti changu na kompyuta yangu, nikishatengeza content kama ile nikapata shura, nitapata pesa kuliko yule aliyosoma medicine ambaye kwamba anafanya pengine masaa 8 10, pesa anayotengeza yeye kwa mwezi mimi naweza kuitengeza kwa siku. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba sio kuwa ni wajinga. Utafiti bado unaonyesha kuwa asilimia 77, 77% ya content creators ni watu ambao kwamba wana degree, si watu ambao kwamba wakusoma, ni watu wasomi, ne? Lakini wameacha yote yale kwa sababu ya nini? Hapa ndo penye pesa zaidi. Na hili halikutokea ghafla, ni jambo ambalo kwamba limepikwa, likapangwa, likapata tamwili, kapata watu ambao kwamba wanalisponsor na wanaligharamikia chini ya manzuma iliyojulikana kama sinaatu tafaha, kutengeza ujinga. Na hili limepigwa vita na wasomi wa fikra mbalimbali na dini mbalimbali. Leo ukimsoma kwa mfano mwanafalsafa wa Kikanada kutoka Canada anayejulikana kama Alan Reynolds, katika kitabu chake Nidhamu Tafaha, System ya Ujinga, ameeleza kwa upana sana, sawa ni upande wa siasa, sawa ni upande wa machezo, ni upande wa sanaa, namna gani kuna mashirika makubwa makubwa ya kirasilimali katika huu ulimwengu wanatengeza hii tafaha, huu ujinga, na kuwashughulisha watu kwa kupitia nini? Kupitia huu ujinga, ili wapate kustafidi wao. Leo katika matajiri wakubwa ulimwenguni ni mmiliki wa Facebook. Anazipata vipi zile faida kama si mimi na wewe ambao kwamba tunatumia mtandao kama ule? Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba kimepikwa na kikaandaliwa kwa muda mrefu na watu wakakitolea. Manake leo mtu anapokuja kufanya jambo la kipuuzi kisha akalipwa maelfu ya madola, yatosha ya kukupa fikra ya kuwa kuna watu wanaridhia ya kipuuzi. Na hili linatujulisha kuwa mitandao ya kijamii, mizani wanayoitumia katika kuwapa faida wale ambao kwamba wanatengeza content, si mizani ya quality, ni mizani ya quantity. Narudia tena, Mizani wanayoitumia wao, maanake kama ingekuwa ni quality, kila mmoja angetafuta content yenye manufaa ya kisawasawa akaifanya, lakini kwa sababu kinachoangaliwa ni quantity, idadi, followers wengi, sawa, subscribers wengi, views kubwa ama views nyingi, ndio upate kulipwa na upate kufaidika na kunufaika kutokana na mtandao kama ule. Kwa hivyo kila mmoja akapata njia ya kuuza Dini yake, sheria yake, takalidi, tamaduni, ada, akawa ni mwenye kuzivunja zote hizo kwa njia ya kupata shuhra, kujulikana, na njia ya kupata mali. Wakafikia kiwango cha kutegemea ile falsafa inayosema alghaya tubarriru alwasila, lile lengo linalobariisha njia utakazotumia kufikia katika lengo. Yani maadamu mimi lengo langu ni kupata kujulikana, njia yoyote nitakayotumia kupata kujulikana nitaitumia. Maadamu lengo langu ni kupata pesa, basi njia yoyote itakayonifikisha huko mimi itakuwa ni halali kwangu. Kwa nini tunasema haya? Kwa wingi wetu ambao kwamba tutumie mitandao ya kijamii, tumeona katika masiku haya yaliyopita baadhi ya video ambazo kwamba zilikuwa zikitrend, hasa hasa yule kijana ambaye kwamba aligongwa na matatu, wanasema pande za Muthaiga hapa Nairobi, amegongwa na manyanga, tena kagongwa kichwa. Alhamdulillah, semekana hajafariki, Mwenyezi Mungu ampe shifa, lakini baadhi wanasema ubongo wake umekufa. Almuhimu amepatwa na ulemavu na pengine ni wa kuendelea. Yote kwa jina la nini? Sinaatul muhtawa, content creation. Na si hilo tu, ama si huyo peke yake, pale pale Muthaiga katika highway na katika kipande kibaya sana cha kona, gari zinakuja kwa spidi, vijana wanakwenda mpaka katikati ya njia, wanacheza hivi mbele ya magari kisha wanayakwepa, ambapo ana risk maisha yake, anaweza kugongwa na akapoteza uhai wake, lakini kwake hiyo nini? Ni content creation, Anakwenda anafanya jambo kama hilo. La kusikitisha zaidi, huyu angalau sasa ni yeye na nafsi yake anaitia katika maangamivu. Kuna zile ambazo kwamba zinaenea pia katika jamii. Kijana anatengeza content, anarekodiwa. Content yenyewe ni gani? Binti wa watu akipita ama msichana wa watu akipita, anamshika makalio, hiyo anaita ni content. Kisha inakwenda inawekwa katika mitandao ya kijamii. Harassment anasema ni content. Mwingine akipita binti ya watu anamhug kwa lazima. Hii ni mifano michache na kidogo sana katika mingi ambayo kwamba yanajiri katika jamii. Kubwa zaidi na la kusikitisha ni kuwa wote hao tuliotaja mifano yao ni watoto wa Kiislamu. Wote hao wanaofanya hayo, sawa ni kuingiza nafsi yake katika maangamivu, sawa ni kuwashika watoto wa watu njiani kwa lazima, sawa ni kufanya tasarufati zote hizi chafu chafu, watoto wa Kiislamu. Na yote haya tunajua ni haramu. Na zamani watu wakiyafanya kwa kujistiri, kwa kujificha, yani anafanya mtu maasi na anajua ni kosa, lakini hasubutu kulirekodi maasi kama lile. Leo tumeifanya ni content, tunairekodi kisha tunaiweka katika mitandao ili tupate followers, ili tupate viewership kubwa. Tuelekea wapi? Pana hatari hapa. Na si mwingine, ni ndugu yangu mimi na wewe, mtoto wangu mimi na wewe, kwa simu tuliowanunulia mimi na wewe, na kwa data ambayo kwamba tuwekea mimi na wewe. Na pengine yote haya yanafanywa na kijana, babake nyumbani hana habari. Hapo kuna mengine mingi ambayo kwamba hatujaashiria ya kukaa uchi. Mabinti zetu wangapi wa Kiislamu ambao kwamba wanajirekodi nusu uchi wakijiweka katika mitandao? Kwa nini? Kwa sababu apate comments kwanza nzuri nzuri, umependeza, wanawiri, apate followers, apate likes, apate zote hizi ambazo kwamba tuzitaja.
Ni wangapi katika mabinti zetu wa Kiislamu ambao kwamba wanakata kiuno, wakicheza kata kiuno kisha wakiweka katika mitandao ya kijamii? Ni wangapi katika mabinti zetu wa Kiislamu wanafanya harakati za mapenzi ya jinsia moja, usagaji, wanajirekodi kisha wanaweka katika mitandao ya kijamii? Yote yapo haya. Ndio nasema zamani watu wakiyafanya kwa kujificha, leo mtu anayafanya wazi wazi. Na tulizungumza khutba nzima hapo ya almujahara bil maasi, hatari yake mtu kwenda kufanya maasi ya wazi wazi. Sasa yote haya ya haramu yanafanywa kwa hujja ya nini? Content creation, kutengeza content. Swali linakuja hapa, ni ipi mipaka ya kisheria? Ama hakuna mipaka, mtu anaweza kufanya lolote katika kuhakikisha kuwa amepata shuhura na pesa. Maana mwingine atakwambia ni hurriyatu ta'bir, kuna uhuru wa kujieleza. Kwa kupitia uhuru wa kujieleza anamtukana mtu, kwa kupitia uhuru wa kujieleza anaanza kuvunja heshima ya mtu, kwa kupitia hoja hiyo ya uhuru wa kujieleza anawafanyia watu istizai na sukhria. Hatukatai kwa mwanadamu anao uhuru wa kujieleza, lakini uhuru wako unaisha pindi unapoanza uhuru wa mwenzako. Huwezi kuvuka mipaka ya mwenzako kisha ukasema wewe uko huru. Uhuru wako umeisha kitambo huko. Leo vijana wetu wa Kiislamu wanafanyia watu istihza na sukhria, wanakula nyama za watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghata al-khabal. Kwa hoja tu ku create content, mtu anakwenda anachafua heshima ya mtu katika mitandao. Na Mtume amesema yeyote atakayemsemea mu'min kitu ambacho kwamba hana, Mwenyezi Mungu atamweka katika radghatul khabal. Masahaba akamwambia, wama radghatul khabal, hii radghatul khabal ni nini ya Rasulullah? Akasema usaratu ahli an-nar, ni rojo la watu wa motoni, yani pale wakikamuliwa hivi ule uchafu unaotoka kwao ndio radghatul khabal. Bali hatari kubwa zaidi, salafu walikuwa wakisema man atlaqa lisanahu fi a'radi nnasi amsaka Allahu lisanahu inda almauti an shahadatayn, yoyote ile ambaye kwamba atautumia ulimi wake katika kuvunja heshima za watu na kuwasema watu na kula nyama zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauzuia ulimi wake kutokana na kutamka shahada mbili wakati wa kufariki. La ilaha illallah. Yanaweza kukosa hata kutamka shahada wakati wa kufariki kwa sababu umeutumia ulimi kama ule ukauchafua kwa kula nyama za watu. Kwa hivyo yanayojiri kule ni mingi. Na tulisema hii tafaha ni kitu ambacho kwamba kimeundwa kusudi kututoa katika maadili yetu, katika ada zetu, katika takalid zetu, katika sheria yetu. Na Mtume ameabashiria kitambo haya katika hadithi iliyopokewa na Imam Ibn Majah katika sunan yake kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira na vile vile Sayyiduna Anas ibn Malik radhiallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayati ala nnas sanawatun khaddaat, zitawajilia watu, ameitawajilia watu miaka yenye kuhadaa. Yusaddaqu fiha alkadhib, atasadikishwa muongo katika zama kama hizo, na kinyume chake wayukadhabu fiha sadiq, na yule mkweli watu watamuita muongo. Asema wayu'tamanu fiha alkhain wayukhawanu fiha alamin. Katika zama kama hizo yule khain anayefanya khiana ndio watu watamwamini, na kinyume yule ambaye kwamba ni wa kuaminiwa watu watamuita khain. Kisha Mtume akasema wayantiqu fihi au fiha ruwaibida, watatamka, watakuwa na usemi katika zama kama hizo ruwaibida. Masahaba akamwambia wama ruwaibida, Ya Rasulullah, hawa ruwaibidha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, arrajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma, mtu mjinga, mtu mpuuzi, lakini anakuja kuzungumzia kadhaya za kijamii. Ndio haya yanayoendelea leo, upuuzi mtupu katika mitandao ya kijamii, eh? Lakini ajabu ni kwa yule mpuuzi ndio anaitwa king. Utasikia king wa TikTok, utasijui influencer namba moja katika nchi fulani, sijui Saleh Muhtawa anayeongoza. Lakini ukija ukiangalia wewe ajabu, angalia katika vituko vya kiulimwengu, eh? Yaani mtu ni influencer na anapata followers wengi ati kwa sababu ya haraka kumwaga chumvi hivi kwa mkono kama ulopoza. Ama mtu anaongoza katika mtandao kwa wingi wa mushahada na followers kwa sababu hii haraka tu, hasemi hata neno moja, hata neno moja hutalisikia kutoka kwake kwa sababu tu ya haraka kama hii. Lakini la kusikitisha ni kuwa sisi kama mutabiina ndio tunawakuza wale wasingefika kiwango kile kama si mimi na wewe kuview, kama si mimi na wewe kulike, kama si mimi na wewe kucomment, kama si mimi na wewe kushare, walizipata vipi? Kwa hivyo wakulaumiwa kwa nafasi ya kwanza katika hayo yanayojiri ni yule anayefuatilia kuliko yule ambaye kwamba anayetengeza, asingefika huko. Naangalia maajabu, shetani anavyomchezea mwanadamu. Leo ukishika simu ukafunga mtandao wa kijamii ukawa una scroll, unaangalia kitu baada ya kingine, ya Latif. Ukifika katika kipande hiki kwa somo Qur'ani, basi usubiri hata yule shekhe, maanake ushamjua kwa vazi lake na alivyokaa, wewe atasoma Qur'ani, unaenda mbio mbio, maana sitaki kukata aya. Ikija ni klipu sijui ya shekhe atoa mawaidha, usije akaanza kutaja mauti pa. Lakini upuuzi utakaa, utautazama mwanzo mpaka mwisho. Na ichukue hiyo ni mizani. Ukitaka kujua wewe unafuatilia content sampuli gani katika mtandao wa kijamii, jiangalie pale ulipo scroll, wapi unasimama zaidi na wapi unapita haraka. Nasiha nikimalizia kwa wale ambao kwamba wanatengeza content, wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watengeze vitu vyenye manufaa, wakae, wa plan, wafikirie, wasifanye haraka katika kutengeza na kutuma, kisha watekeleze ile plani yao pale watakapokuona ina usawa. Na mizani jipe mbili. Mizani ya kwanza, je, baada ya miaka kama 10 hivi tuseme, ile content unayoitengeza uko radhi wewe wakati huo uoneshwe, utakuwa radhi nayo? Mizani kubwa zaidi, siku ya Kiyama mbele ya Mola na waja, lau kutaletwa screen ioneshwe ile content yako, utakuwa radhi kuoneshwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa unajua hauko radhi nayo, anza kuanzia sasa. Ikiwa kuna ile chafu ulikuwa umeitengeneza, futa, na kuanzia sasa jua mizani utakayoitumia katika kutengeneza content yako, na ujue kwa Mwenyezi Mungu atakapoichukua roho yako, sisi hatujui password yako, kwa sababu hakuna anayejua atafariki lini. Wako wengi tumeona wadogo wadogo influencers ambao kwamba wamefariki na vitu ambavyo kwamba content wameviweka katika pages zao, channels zao zinaendelea kuangaliwa, na kama ni uchafu, mizani ya dhambi zao zinaendelea kuingiza. Na kuna kisa tumekitaja zaidi ya mara moja katika mimbari hii, nasema imetokea Saudia, ni hii true story. Kijana ameonekana katika kaburi la ndugu yake analia sana baada ya kuzikwa. Anaulizwa, mbona unalia kiwango hicho?
Asema silii kwa sababu ya huyo aliyozikwa hapa, nalia kwa sababu ya hii. Ameshika simu yake, asema hii ndio imeniuliza. Kivipi? Asema huyu ndugu yangu alikuwa akitengeza content ya kuwadharau watu, ya kuwasema watu kwa uchafu, ya kuweka picha mbaya na video mbaya. Leo amefariki, sina password yake, siwezi kuingia mimi katika ile page ama channel nikaenda nikazifuta zile. Amefariki, ameondoka, ameondoka na password yake. Hili ndio linalouliza. Tusifike na mimi na wewe kiwango hicho, eh? Ikawa tumeondoka, watu hawana password zetu, hakuna yule ambaye kwamba anaweza au anaweza kufuata. Nasiha ya upande wa pili kwa wale ambao kwamba wanafuatilia, wakati wako ni wakati wa thamani. Usiupoteze wakati kama huu kwa kufuatilia tafaha, kwa kufuatilia upuuzi. Na usikubali mtu akuibie wakati wako, na usikubali mtu akuibie akili yako, akakupotezea wakati wako na credit yako na data yako katika vitu ambavyo kwamba havina maana, hakuvikujengi katika dunia wala katika akhira. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.